Mheshimiwa Abubakar Kunenge, naibu waziri pia Mary Prisca Mahundi yuko hapa. Mimi Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba niwaongoze kuwahesabia. 3, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Naam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, mradi wa maji Mlandizi Chalinze Mboga umezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 22 Machi mwaka 2022.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uzinduzi wa mradi huu unafanyika wakati muafaka kabisa na unaenda sambamba na kilele cha wiki ya maji ambayo huangukia kwenye siku ya maji duniani. Siku hii huadhimishwa kila mwaka duniani kote ili kutambua umuhimu wa rasilimali ya maji kama hitaji la msingi kabisa la kibinadamu hapa nchini. Na kama mmekuwa mkifuatilia kwenye vyombo vya habari, tumekuwa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya wiki hii katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na leo tuko hapa Chalinze tukikamilisha wiki ya maji ambayo tutakwenda pale Dar es Salaam Mlimani City kuzungumzia mambo makubwa ya maji yaliyotendeka hapa kwetu, lakini pia kuelekezana jinsi ya kwenda. Kila mmoja anafahamu changamoto kubwa ya maji ambayo imekuwa ikiwakabili wakazi wa Chalinze, vile vile wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Uhaba wa maji safi na salama umesababisha adha kubwa, hususan kwa wanawake ambao ndio wanaohangaika kutafuta maji kwa ajili ya familia. Aidha, yapo magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na kutokuwepo kwa maji, na ukicheki maeneo yetu ya vituo vya afya utakuta takwimu za magonjwa hayo zipo kwa kiasi kikubwa, lakini yanapopatikana maji takwimu hizo huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka wakati wa kampeni tulipokuwa tunapita kuomba ridhaa ya wananchi kuongeza wananchi kuongoza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi, nilijionea mwenyewe changamoto za upatikanaji wa maji katika maeneo mengi nchini, na hali hiyo nilikuta katika mkoa wa Pwani, lakini pia hapa Chalinze. Na nakumbuka baada ya kampeni lilikuja tena kwa tukio jingine, na hiyo ndio siku ambayo nilimuona mwanangu Ridhiwani akifoka moto mdomoni unatoka, akimfokea Cyprian Luhemeja na kumwambia kwamba usipoleta maji hapa na kushtaki kwa wananchi. Lakini leo nimeshuhudia spiriti ya maridhiano, kila mmoja kamwomba radhi mwenziwe kwa matamshi makali, lakini maji yamepatikana Chalinze. Namna hiyo. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu na ilikuwa ngumu, lakini leo imewezekana. Kwa kutambua changamoto hii kubwa, serikali imeupa umuhimu wa pekee kabisa mkoa wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliouzindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia asilimia 90 na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo na uwezo wa kuzalisha lita milioni 9 na laki 3 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia asilimia 76. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni asilimia 85. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini na hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi asilimia 85. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu asilimia 100 kupata Huduma ya maji. Wakati nafanya ukaguzi wa mradi leo, nimepata maelezo ya kazi zilizofanyika katika mfumo mzima tangu maji yanakochotwa kule mtoni, yanakosafirishwa na kusafishwa hadi kuwafikia wananchi. Nimeweza pia kukagua kituo kimoja kati ya viwili vya mradi huu na kuona kazi iliyofanyika. Hapa naomba nisisitize jambo moja, tunataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja Dawasa kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi. Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha Dawasa mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500 ili kazi ya usambazaji maji kwa wananchi iende kwa haraka. Nawaomba mweke mfumo mzuri wa usambazaji ili afikie wananchi wote wanaohitaji maji. Nimefurahi kusikia kwamba kazi ya kuwapelekea wananchi maji imeanza kwa kasi. Sasa ongezeni kasi, ongezeni bidii, kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuipata huduma hii ya msingi. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, Dawasa haina fedha ya kufanya marekebisho, mtabaki bila maji. Sasa ili muendelee kupata maji, lindeni miundombinu tuliyowaletea. Tumefahamishwa kuwa mradi huu tuliozindua leo umetekelezwa kwa bilioni 17.7, karibu bilioni 18. Hii ni gharama kubwa na ni fedha zinazotokana na kodi za wananchi. Hivyo kila mmoja wajibike katika ulinzi wa miundombinu ya mradi huu. Lakini niwakumbushe jambo jingine, wananchi wa Chalinze, maji haya si sadaka ya bure. Kusogeza maji kwa mwananchi ni sadaka, lakini ili maji yaendelee kutoka kunatakiwa fedha za kuendelea kufanya maji yaendelee kutoka. Kwa hiyo niwaombe sana, Dawasa haifanyi biashara, Dawasa inatoa huduma. Jinsi mtakavyolipa bili zenu za maji ndivyo jinsi Dawasa itakavyoweza kuwahudumia. Niwaombe sana mlipe bili za maji. Bili hizi zitakuwa na unafuu mkubwa ukilinganisha na sasa mnavyonunua maji. Kwa hiyo ndugu zangu, lipeni bili za maji ili Dawasa waendelee kuwapa huduma na maji yaendelee kupatikana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Pwani ni mkoa wa viwanda na unaongoza kwa idadi ya viwanda nchini. Hivyo nimefarijika kusikia kuwa maeneo yanayonufaika na mradi huu ni pamoja na maeneo ya viwanda vya Twyford, Keda, kiwanda cha ngozi na kiwanda cha juisi cha Sayona, bila shaka na maeneo mengine. Kimetajwa eneo jingine litakalopata maji ni kule kwenye Kairuki Pharmacy na viwanda vingine. Vile vile bandari kavu ya Vigwaza, stesheni ya reli ya kisasa SGR Kwala, kituo cha mizani Vigwaza pamoja na maeneo mengine yaliyopo katika mpango wa ujenzi wa viwanda, yote yatanufaika na maji haya. Hii tayari ni fursa kubwa kwa wananchi, kwani viwanda vinapokuwa na huduma ya maji ya kutosha, uzalishaji utaongezeka na hivyo hata wafanyakazi wataongezeka pia, lakini pia watalipa kodi kwa halmashauri na halmashauri yetu itapata kutononoka kwa mapato na kuendeleza kazi nyingine za maendeleo. Na katika hili nimtake mkuu wa mkoa wa Pwani kuongeza jitihada za kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali. Nilikuwa najiuliza na kwenda nje kuvuta wawekezaji kuleta nchini, lakini sijafanyia kazi vyema jambo la ardhi. Kwa hiyo nimefurahi sana nilipokusikia umesema Mmetenga maeneo 15 ya industrial park. Hongera sana, na naomba yalinde hayo maeneo kwa sababu wawekezaji wapo wengi wengi mno. Kwa hiyo shirikiana na viongozi wengine, waziri wa ardhi yuko hapo, naibu waziri wa ardhi yuko hapo na viongozi wengine ili muweze kulinda maeneo haya. Ndugu zangu, inaleta raha kusikia shughuli za maendeleo zinazofanyika ndani ya mkoa wa Pwani, lakini na hapa Chalinze. Ila kwa sababu ya muda leo nilijikita zaidi kwenye kuzungumzia swala la maji kwa kuwa ndilo lililotukutanisha hapa, ila nafahamu kwamba hapa Chalinze mnazo changamoto na mahitaji mengi ambayo mngependa serikali yenu izungumzie na itekeleze. Lakini nitakuja kwa ziara, tutapata muda, tutakaa, tutazungumza changamoto zilizopo na tutakwenda kuzifanyia kazi. Najua mnahitaji barabara hususan zilizo chini ya TARURA, zile ndogo ndogo, na vile vile bado kuna maeneo ya pembezoni ambayo hayajafikiwa na nishati ya umeme, hilo nalijua. Haya yote tunayafanyia kazi, na bahati nzuri mbunge wenu ni mfuatiliaji mzuri sana. Tutampatia ushirikiano wa kutosha ili huduma muhimu ziweze kuwafikia wananchi wote kama tulivyokuwa tunafanya. Nihitimishe kwa kuwashukuru wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo ya sekta ya maji, ikiwemo sekta binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kuwa mradi nimeshauzindua rasmi na ninaelekea kwenye ratiba nyingine pale Dar es Salaam, basi ndugu zangu niwatakie kila laheri katika ujenzi wa taifa letu. Kila mmoja lakini pia tuendelee kukumbushana zoezi la kukamilisha anwani za makazi na baadaye kushiriki zoezi la sensa. Kila mmoja wetu ajitokeze kuhesabiwa kwa ajili ya kuisaidia serikali kujua idadi halisi ya watu wetu na tuweze kupanga mipango ya maendeleo kuendana na watu wetu na aina ya watu wetu tulionao. Nilikuwa nazungumza kwenye shughuli nyingine. Tunapokwenda kuhesabiwa, tuna mtindo Tanzania. Kama nyumba ina kijana, mtoto yoyote mwenye ulemavu hawekwi kwenye hesabu. Na kuombeni sana watoweni wahesabiwe, kwa sababu dira tunayoifanyia kazi sasa hivi inatuelekeza kuto kumuacha mwanadamu yoyote nyuma, awe ana ulemavu awe hana ulemavu, awe yoyote yule, lazima tumuingize kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ahesabiwe ili tujue tunajipanga vipi.
Tumemwomba Mheshimiwa Rais katika kilele chetu cha maji duniani siku leo maadhimisho yake, na Mheshimiwa Rais tumemwomba aje Chalinze. Upo msemo unaosema mgeni njoo mwenyeji apone. Tupunge mkono kwa rais wetu asiyenyoosha mchawi kwa maendeleo ya Chalinze. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan, bomba si bomba! Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete, jembe si jembe! Mheshimiwa Rais, mi sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu waheshimiwa wenzangu wameongea vizuri sana. Itoshe, balozi wetu wa maji Injinia Mpoto ameyapiga maneno kisawasawa, tumpigie makofi mengi sana Injinia Mpoto. Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Pwani kwa kazi kubwa analoifanya kwa muda mfupi juu ya mkutano huu. Tumpigie makofi mengi sana. Sisi Wizara ya Maji ulitupa maelekezo mahususi, ulituambia wewe ni mama, asilimia kubwa ya Watanzania wanateseka ni wakina mama, wamama wanatembea umbali mrefu hawana maji, wengine wamama wengine ikiwemo Wachalinze wameshindwa kuweka hata makeup kwa sababu maji hakuna. Umetupa maelekezo ukatuambia, mimi waziri wa maji, na ukenda mbali nikizingua utanizingua. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ile, Mheshimiwa mbunge wa Chalinze alinifuata akaniambia, katika watu ambao watakaochongea ili uweze kuzinguliwa ni mimi.
Akaniambia moja ya eneo kubwa lenye changamoto kubwa ya maji ni Chalinze. Kumekuwa na ahadi nyingi, lakini swala la maji limekuwa ni hadithi. Aweso, naomba twende Chalinze, twende tukatatue matatizo ya maji. Mheshimiwa Rais, baada ya kuja Chalinze, tulivyofanya ziara na mheshimiwa mbunge huyu wa Chalinze, tulifanya ziara ya siku nzima. Kuna mambo ambayo nimejifunza. La kwanza, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa mbunge anayajua matatizo ya Chalinze. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ambalo nilojifunza, pamoja na serikali kuleta fedha nyingi Chalinze, lakini matokeo yake yamekuwa ya kusuasua. Tulikuwa na mamlaka ya maji ambayo ilikuwa inahudumia maji hapa katika mji wa Chalinze, inaitwa Chaliwasa. Kila mwezi ilikuwa ikiomba milioni 100 hadi 150 kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya madawa, lakini wananchi mwishowe hawana maji. Mheshimiwa, baada ya kuona utendaji ule siku sita, mamlaka ile nikaifuta mara moja ili kuleta matokeo chanya katika eneo hili la Chalinze. Lakini nilivyopita maeneo ya vijijini, tumeona utendaji wa injinia vijijini ulikuwa wa mashaka. Mheshimiwa, siku sita mhandisi wa maji wa kipindi kile nilimuondoa, tukaleta kijana jembe anaitwa James. Ni noma noma sana, piga makofi mengi sana kwa injinia James. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo nikaona kwa kuwa mamlaka hii ya maji Chaliwasa tumeifuta, nani anakuja kutoa huduma? Nikapata maoni ya kusema pamoja Dawasa jukumu lake ni kutoa maji Dar es Salaam, lakini sisi ni Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Nikaikabidhi Dawasa ihakikishe kwamba inatoa huduma katika eneo hili la Chalinze. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, baada ya kuwakabidhi Dawasa sijawahi kuomba pesa ya aina yoyote kwa ajili ya umeme ama kununua madawa. Piga makofi mengi sana kwa mamlaka yetu ya maji ya Dawasa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mkandarasi ambaye anaitekeleza mradi huu kibabaishaji. Tuliwahi kusema vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi yetu ya maji. Tulimshughulikia na tukampatia mkandarasi mpya. Leo Mheshimiwa Rais, mradi umekamilika. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Chalinze wameteseka kwa muda mrefu juu ya swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, maji hayana mbadala, si kama wali. Ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala makande. Mtu anakosa maji hana ustaarabu. Mheshimiwa Rais, nataka niwatie moyo ndugu zangu wanachalinze, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wanachalinze niseme neno asante sana, maana kwa miaka zaidi ya 50 eneo la halmashauri ya Chalinze kilio cha maji kimekuwa kirefu sana, lakini leo tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hatuna budi kusema kwamba asante sana kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Mheshimiwa Rais, miaka 6 iliyopita halmashauri yako ya Chalinze ilianzishwa. Katika kipindi cha miaka 6, Mheshimiwa Rais, zaidi ya shilingi bilioni 685 kama sikosei nukta tano zimeletwa kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo. Lakini katika mwaka wa fedha unaoisha Juni 31, 2021, kiasi cha shilingi bilioni 193 kimeletwa na shughuli za maendeleo zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nasema haya kwa sababu mchango wako katika kubadilisha na kuendeleza Chalinze unaonekana. Leo hii tulipo hapa, madarasa zaidi ya 80 katika kipindi cha mwaka wako mmoja uongozi yamekwisha jengwa. Viti na meza zaidi ya 3,300 zimekwisha tengenezwa. Lakini pamoja na hilo pia nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba vijana wako waliofaulu kwenda sekondari wote wamepata nafasi ya kuingia kwenye madarasa na wanasoma vizuri. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, katika upendeleo wa kipekee Umetuletea shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya sekondari katika kata ya Bwilingu katika eneo la Msolwa ambalo ujenzi wake unaendelea tunapozungumza hapa. Mheshimiwa Rais, elimu bure imeendelea kutolewa, lakini pia katika kuhakikisha kwamba usafi unaimarishwa ndani ya mashule, vyoo vimeendelea kujengwa katika mashule yote ili afya ya wanafunzi wako, watoto wako iendelee kuimarika vizuri. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Leo hii tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya imeendelea kujengwa, zaidi ya majengo 7 yamekwisha kamilika, lakini kupitia wewe na fedha za Uviko, fedha zaidi zimeendelea kuja katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Hivi tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, jengo la huduma ya dharura ambalo litakuwa na ukubwa wa pili baada ya jengo la Muhimbili linajengwa katika halmashauri ya Chalinze. Leo hii kwa wale wenzetu wanaotoka njia ya Tanga na wale wanaotoka njia ya Morogoro hawatokuwa na sababu ya kwenda Mloganzila wala Muhimbili kwenda kufuata huduma za dharura pale inapotokea, watakuwa wanakuja Chalinze kuweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa Rais, haya ni mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika eneo la Tanzania. Natambua kwamba haya yote ni sehemu ya maelekezo yako, lakini pia sisi ndani ya halmashauri yetu tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ndoto zako za kuwatengenezea Watanzania ile Tanzania wanayoitaka inafanikiwa. Umetusaidia, tumepata gari la wagonjwa la dharura, lakini pia wenzetu wanaotoa huduma ya afya hasa katika kipindi cha majanga kama ya Uviko wameweza kupatiwa gari ambalo linakwenda kila sehemu kuhakikisha kwamba huduma muhimu za waratibu wa afya zinapatikana. Nyumba za waganga zimeendelea kujengwa katika halmashauri yako, lakini pia mashine au jengo la mashine ya mionzi nalo limekamilika katika hospitali yetu ya wilaya, hivyo kufanya hospitali yetu ya wilaya kuwa hospitali ya kwanza katika eneo la pwani ya Chalinze na maeneo ya karibu kuwa lenye vifaa vya namna hivyo katika upandaji wa tiba yake.
Nyingi kwa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, upande wa Dawasa wana budget karibu ya bilioni 222.4 na upande wa RUWASA bilioni 21.9. Ni pesa nyingi. Tunaamini kwa hiyo miradi maeneo ambayo yamebaki, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuyamalizia. Lakini nikushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa Mafia, Mheshimiwa Rais. Mafia ni kisiwa. Pale Mafia kuna kisiwa cha Jibondo. Mheshimiwa Rais, kwa upendo mkubwa ulionao kwa wananchi wako, umepitisha bomba chini, umejenga bomba chini ya maji kwenda kisiwa cha Jibondo kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati wote unasema maendeleo lazima waguse na watu wa chini na wale kwa mazingira yao. Mheshimiwa Rais, ni watu wa aina hiyo. Tunakushukuru sana, umetuletea bilioni 13.39 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya ustawi wa jamii kupitia Uviko. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, tumeweza kutekeleza madarasa 555, tunajenga EMD, tunajenga emergency room, tunajenga vile vile mabweni kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini vile vile tunajenga ICU. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini katika elimu, Mheshimiwa Rais, vile vile serikali imeweza kutuletea bilioni 62 ikiwa ni fedha zinazotokana na EP4R, SEQUIP na capitation. Tumepata hizo na tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, tunafahamu mkoa wetu ni mkoa wa viwanda na tunafahamu Mheshimiwa Rais uliona hilo na wewe mwenyewe ukatuahidi kwamba tutapata umeme, utatupa priority ya nishati, miundombinu ya maji, ya barabara na maji. Tunafahamu TANESCO inafanya kazi kubwa. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, sasa hivi kuna jitihada pamoja na huu umeme unaoletwa na TANESCO, lakini shirika letu la TPDC linafanya mchakato tayari, watu Mkuranga wanapata LPG. Tuna eneo la Zegereni wameshamaliza Mheshimiwa Rais kufanya study na wenyewe pale katika kiwanda cha Kairuki na viwanda vingine wataweza kupata LPG, lakini tumewaomba waendelee mpaka eneo lile la Kwala ambapo ni eneo la uwekezaji mkubwa wa viwanda. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, vile vile nipongeze sana serikali yako pale Mkuranga na Rufiji kuna utafiti unaendelea wenye matumaini kwa ajili ya geothermal, umeme wa joto ardhi. Kwa sisi watu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tuko tayari, tunajua tumejipanga kwa ajili ya kunyanyua uchumi. Tunafahamu serikali yako inafanya kazi kubwa sana. Tunakushukuru kwa upande wa mabarabara. Tunajua bila barabara kero za wananchi haziwezi kutatuliwa, hawawezi kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini hata shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru upande wa TANROADS
Mwaka huu umepata pesa karibu bilioni 42 na upande wa TARURA karibu bilioni 41. Tunafanya kazi nzuri, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais katika barabara ya East Africa inayotoka Pangani kuja Bagamoyo mpaka hiyo barabara, Mheshimiwa Rais, umefanya jitihada kubwa, na wiki kama mbili zilizopita tayari uzinduzi wa ujenzi umeanza, lakini tunaomba sasa barabara ile tunaamini inapotoka Pangani inakuja mpaka Mkange, basi isiishie pale Mkange, ile barabara iendelee mpaka pale ifike Bagamoyo, kwa sababu ni kama kilomita 90 tu upande wa Makurunge. Lakini tuliongea na Mheshimiwa Waziri akasema hilo Pwani, eneo la Zegereni eneo la viwanda, lakini umetoa pesa pale kilomita 12.5 zinajengwa kwa lami kupita viwandani kuanzia Madafu kutokea eneo hili la Misugusugu. Mheshimiwa Rais, tayari mkandarasi yuko site, kazi tunaiona. Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi sana na sisi tunajifunza kutoka kwako, hatuwezi kukuangusha. Mheshimiwa Rais, Pwani ni mkoa wa viwanda. Mpaka sasa tuna viwanda 1453. Katika hivyo viwanda 47, Mheshimiwa Rais, ni viwanda vikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna taarifa nzuri. Tunafahamu ulipokuwa Expo Dubai na tunakushukuru sana. Walisaini, ulishuhudia kusaini mkataba wa uwekezaji mkubwa katika eneo lile la Kwala. Mheshimiwa Rais, pale Kwala wakati wanasaini mkataba Dubai ilikuwa ni viwanda 11. Tunavyozungumza sasa hivi vimeongezeka vingine 21 uwekezaji, watakuja viwanda vitakuwa 32, na Jumapili ijayo Mheshimiwa Rais tunakabidhi certificate za umiliki pale ili waanze kujenga viwanda. Lakini Mheshimiwa Rais, na nikwambie tu katika mkoa wa Pwani tumetenga maeneo na tumeshaanza mpaka sasa hivi tumetenga maeneo na industrial park takriban 13. Na hii moja ya Kwala, Mheshimiwa Rais, ina eka 2500. Kwa taarifa za awali ndio kubwa kuliko zote Sub-Saharan Africa, na inawezekana ikawa kubwa kuliko zote Afrika, na hii ni moja kati ya nyingi zilizopo katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri, mazingira ya uwekezaji ni mazuri, tunaamini Mheshimiwa Rais tutaweza kwenda vizuri. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa, zoezi la uandikishaji tumeshatenga maeneo yamekamilika kwa ajili ya sensa, na zoezi la anwani na makazi tunafanya vizuri. Upande wa COVID tunaendelea na chanjo. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba bila kuwa na taifa lenye nguvu, lenye watu wenye afya, huwezi kupata taifa bora kabisa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa wananchi wako wa Tanzania. Hauna muda wa kupumzika, hata leo tunajua una shughuli nyingi, lakini sisi watu wa Pwani tunasema Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, hatutakuangusha.